Mr. Pimbi, kuna ukweli gani kuhusiana na Rayvanny kushindwa kulipa pesa za WCB 1.3 aliyotuambia B?
Achana na hizo porojo. Rayvanny amelipa bilioni 1.3 mbele yangu, kwa macho yangu. Ananiambia Mr. Pimbi, njoo uwe shahidi yangu. Kwa macho yangu nimeshuhudia hivi. Lakini aliwaita mpaka BASATA. Wakaja wakashuhudia namna Rayvanny anavyokamilisha malipo yake. Wewe unaibisha, wewe ni nani? Who are you? Mimi nataka niwaambie tu ndugu zake na Hamo na wale wote ambao wako karibu na Hamo wajitahidi sana kukaa karibu na Hamo kwa sababu yupo katika kipindi kigumu. Unajua, unapopoteza uwezo wa kiuchumi wa kifedha unakuwa frustrated. Unakuwa very frustrated. Sasa ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Maamuzi ya kujinyonga, kufanya hivi, kula sumu, wakae naye karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Hasbilioni, leo nimefanikiwa kupata exclusive interview na Mr. Pimbi baada ya maneno mengi kujitokeza, lakini pia baada ya kufanya naye exclusive interview ni muda kidogo, by the way,
Ya muda sana.
yapata zaidi ya miezi mitatu minne.
Minne inafika.
Yes. Maisha yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, hakukuchi kuna kucha. Tunaendelea kupambana kila siku. Next Level Music tumeiweka begani kwetu.
Yeah.
Tunaondoka nayo.
Naona siku hizi by the way madiri yamekuwa ni mengi tokea umekuwa karibu na Vanny Boy.
Unajua ile ni nuru. Rayvanny ni nuru. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Rayvanny fursa zinakuwa ni nyingi, lakini pia watu wanakuamini kwa sababu upo karibu na Rayvanny. Kwa hiyo fursa nyingi zimeanza kufunguka mara baada ya kuwa karibu na Rayvanny. So ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na mimi nashikilia bomba siachi.
Utegemea kujitoa?
We, kuna watu wanakuja wanapiga majungu wanafanya fitina, siachi. Nashikilia.
Sawa sawa.
Na nishamwambia Rayvanny hapa unitoi.
Eh bwana. Kulingana na kile ambacho unakiona sasa hivi, maisha halisi ya Rayvanny unayazungumziaje?
Rayvanny ana maisha makubwa. Ana maisha ambayo binafsi sioni msanii kutoka ukanda wa Afrika Mashariki anayemsogelea zaidi ya Diamond Platnumz.
Okay. Manake hata Diamond pia anamkaribia karibia Rayvanny. It means maisha ya Rayvanny yameshakuwa makubwa.
Of course amekuwa ni makubwa. Anaishi kwenye mjengo wake, anaishi vizuri. Rayvanny ana maisha makubwa. Anaishi vile ambavyo msanii mkubwa anavyostahili kuishi.
Okay.
Unajua kuna wengine ni wasanii wakubwa, wana majina makubwa lakini hawaendani na maisha yao. Yani jina na maisha anayoishi ni vitu viwili tofauti.
Jina ni kubwa.
Jina ni kubwa, yeye anaishi kiroko.
Eh bwana. Speaking about mjengo, by the way, umesema Rayvanny ana maisha mazuri, anaishi nyumbani kwake. Ana nyumba kabisa ila anaoishi ama nyumba zingine?
Nyumba kabisa. Nyumba kabisa na ni mjengo wake. Yani Rayvanny anaishi kwake, hajapanga.
Kulikuwa na maneno jana pia walizungumza. By the way, nadhani pia utakuwa umepata nafasi ya kuyasikia.
Yeah.
Miongoni mwa vitu ambavyo wamejibizana kati ya Rayvanny na Harmonize ilikuwa ni swala la nyumba. Rayvanny akasema usijishindanishe mtu ambaye umepanga, una maisha ya kupanga kwa kila kitu, na mimi ambaye naishi maisha yangu halisi. Unaizungumziaje ile?
Rayvanny amezungumzia uhalisia wenyewe. Unajua mimi nilishawaambia watu muda mrefu kwamba Hamo ni mwanamuziki mdogo sana. Hamo uchumi wake ni mdogo sana. Nishawahi kutamka kwamba Harmonize hana nyumba, anahifadhiwa. Mimi nataka nikwambie brother, jembe ni jembe, anamuhifadhi, anamstiri sana Harmonize. Lakini watu hawataki kuelewa, wanaona ile mikwala sijui nini nini, hamna kitu baba pale.
Kauli aliyoizungumza Rayvanny kuhusiana na jembe ni jembe, naona kama unapita nayo, kama hujaisikia labda nikurudishe. Mwanazibio nadhani pia uliona eh? Alidai kwamba Harmonize hana hata sehemu ambayo anaishi yeye kama yeye. Sasa hivi anakaa kwenye nyumba ya jembe ni jembe. Kuna ukweli ama ulishakulisikia hili?
Huo ni ukweli. Unajua ile village saizi washaiachia.
Okay.
Umeelewa? Washaiachia. Na pale ambapo Harmonize alipokuwa anakaa mwanzo, ambapo ilikuwa ni nyumbani kwake, pale tena hayupo. Taarifa watu wasizozijua, Harmonize anakaa kwa jembe ni jembe. Yaani jembe ni jembe ndio amemstiri mwanamuziki wenu. Kampa hifadhi.
Na si unajua ukistiriwa, ukihifadhiwa, wewe wa kwanza kuamka kabla ya mwenye nyumba. Wewe ni wa kwanza kuamka kabla ya mwenye nyumba. Na ndio maana mmeona vitu vingi sana vimemshinda. Sasa ukishaona mwanamuziki, sio kwamba amo, unajua kuna sehemu watu wataanza kunijaji kwamba Mr. Pimbi, wewe unasemaje Harmonize amestiriwa, anahifadhiwa, anaishi kwa jembe ni jembe. Issue ni kwamba sio kwamba Harmonize ana hela ya kupanga. Anayo hela ya kupanga, lakini ile nyumba ambayo yeye atakwenda kupanga haitafanana na status yake.
Ataondoka kwenye level.
Ataondoka kwenye level. Sasa ili asiondoke kwenye level inakuwaje? Bwana meneja ni stili. Tajiri jembe ni jembe ndo kamstiri. Kwa sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Harmonize anaishi kwa jembe ni jembe.
No. Okay, sawa. Mambo ni mengi by the way mjini. Unanishtua kwa sababu nachokijua Harmonize ni msanii mkubwa na ni mwenye uwezo pia. Issue ya Jembe ni Jembe na Harmonize ni kwa sababu ya umeneja ama nini kinachoendelea nje hapa?
Anamdai. Yaani jembe ni jembe angeshabwaga pale siku nyingi, lakini jembe ni jembe pale anadai hela zake kibao. Kwa anaona hizi hela nikibwaga hazitarudi, na ndugu wetu hana tabia ya kulipa. Kwa anaona nikibwaga huu mzigo pesa zangu sitazipata. Kwa jembe ni jembe anachokifanya, anaendelea kufanya naye kazi huku akiwa anakata madeni yake taratibu.
Okay.
Na
Harmonize anadaiwa na Jembe ni Jembe.
baba ulijua hilo? Anadaiwa fedha nyingi sana. Wakati anatoka kule usafiri nani alimlipia? Unajua nyinyi hamjui drama nyingi sana. Wakati anatoka kule usafini aliyemlipia ni jembe ni jembe. Hakuna sijui Sara, hakuna watu wanasema oh Sara alimlipia. Hamna. Zile pesa wakati anatoka kule aliyelipa ni jembe ni jembe.
Una ushahidi gani kusema kwamba ni Jembe ni Jembe wakati unajua Harmonize benki yake pia huenda ilikuwa iko vizuri, sababu aliingia kidogo hapa katikati ubarozi na baadhi ya makampuni kadhaa.
Nyinyi hamjui siri, ubalozi wa milioni 10 ndio utakusaidia kulipa milioni 600. Yule bwana, watu unajua watu wanashindwa kuelewa. Yule bwana hakuwa na kiburi cha kutoka Wasafi. Watu hawajui. Hakuwa na kiburi. Uchumi wake haukuwa unazidi milioni 100. I'm telling you.
Wakati anajiondoa Wasafi.
Wakati anatoka Wasafi, uchumi wake ulikuwa hauzidi milioni 100. Sasa mtu ambaye uchumi wake ulikuwa hauzidi milioni 100 anatoka Wasafi, yule aliyemlipia ni nani? Jembe ni jembe ndo amesimamia ule mziki wote, na ndio maana mliona alipiga magoti akilia pale mbele ya jembe ni jembe. Na watu sisi wenye akili zetu timamu tulilisema lile swala kwamba wewe unatoka kumilikiwa afu unaenda kumilikiwa, umefanya nini? Hakuna ulichokifanya. Sasa ndugu yenu ana mzigo mzito wa kulipa hela za jembe ni jembe. Ndio maana mnaona lebo imeshindikana, lebo imekufa. Hana lebo. Kwa nini lebo imekufa? Yaani we kwa nini ni msanii kwa muda mfupi umeanzisha lebo yako, kwa muda mfupi wasanii wote wamekukimbia? Miaka miwili wasanii wamekukimbia wote. Mtaniambia eti kabaki na Ibra. Ibra ni ndugu yake, sio msanii tena pale. Wewe unajua Ibra anaosha vyombo pale kwa jembe ni jembe. Taarifa make wamestiliwa wote, wamehifadhiwa. Sasa inabidi bwana kaka amwambie bwana osha vyombo hapo, msaidie shemeji. Wafanyakazi wale wasaidie.
Kwa hiyo manake Ibra sasa hivi ni sehemu ya Jembe ni Jembe, sio Konde Gang tena.
Sio Konde Gang, ni sehemu ya Jembe ni Jembe kwa sababu wote wamehifadhiwa na kustiliwa na Jembe ni Jembe. Wote wanakaa kwa Jembe ni Jembe. Wewe nakupa zoezi. Nakupa zoezi ukitaka kuniamini na ukitaka kuamini alichokisema Rayvanny. Tafuta nako kaa Harmonize kama utapapata. Mbona zamani ilikuwa ni jambo la kueleweka, liko wazi. Harmonize anakaa wapi? Mbezi, wapi sehemu fulani inajulikana. Mwambie akutajie anaishi wapi. Mtaa gani akutajie. Nakunya mimi mpaka Kariakoo.
Wanafanyaje?
Nakunya mpaka Kariakoo. Kwanza yule bwana anavyopenda sifa. Angekaa kimya hajaposti mjengo wake. Wewe tangu umeishi, tangu lini umekaa umeona Harmonize anaposti mjengo wake kwenye mitandao ya kijamii?
Of course, kwa hilo hapana.
Anaishia kuposti apartment ambazo ametoka yuko na Kajala ndio alizokuwa anaposti. Sasa sio kawaida yake, sababu yule ni mtu ambaye anapenda training. Hana maisha, hana nyumba, hana madeni. Alafu watu wanajua ni madeni tu ya Jembe ni Jembe. Ana madeni chungu mzima.
Kaka, kama ulitaka kuyataja hivi.
Nakwambia ana madeni chungu mzima.
Chungu mzima. Mimi nataka niwaambie tu ndugu zake na Hamo na wale wote ambao wako karibu na Hamo wajitahidi sana kukaa karibu na Hamo kwa sababu yupo katika kipindi kigumu. Unajua, unapopoteza uwezo wa kiuchumi wa kifedha unakuwa frustrated. Unakuwa very frustrated. Sasa ni mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Maamuzi ya kujinyonga, kufanya hivi, kula sumu, wakae naye karibu.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.